Unatupata kupitia YouTube channel ya EastAfricaRadio. Gazeti la Nipashe, taarifa zilizo nje nje huko ni nyingi sana. Makaburi jirani na madarasa ya wagharimu wanafunzi. Wakati wa maziko masomo husitishwa shuleni. Niipitie afuesi pasta pasta ngoja niambie. Madarasa yaliyo karibu na makaburi, kwa maana kwamba yako karibu na madarasa yako karibu na makaburi. Kwa hiyo makaburi yako karibu na madarasa. Ni makaburi yaliyofuata shule au shule imefuata makaburi? Anauliza mwandishi wa habari wa Nipashe. Sasa ametiririka na hii habari, lakini akionyesha kwamba bwana anadhuru watu. Bwana, kumekuwa na imani nyingi kuhusiana na makaburi.
Ndio.
Unadhani makaburi ni eneo linatisha sana?
Inategemea na imani na mtazamo wako.
We kwako ipoje?
Kwa sababu mimi naamini sehemu ya makaburi ni sehemu ambayo tunahifadhi wapendwa wetu. Wale ambao tulikuwa tunawapenda lakini Mungu amewapenda zaidi. Yes, unajua kila mtu atakufa.
Yeah.
Yes, na tunapoishi lazima tujiandae. Wakati wako ukifika, Yes, Mungu anakuchukua.
unaondoka.
Lakini pia sasa shida inakuja kwamba kuna watu ambao wanachochea kufanya vitu vya kishirikina.
Kuna nyumba moja nilienda kupanga. Iko eneo fulani hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Ile nyumba bwana, nje. Yaani ukishaingia tu getini hivi, kulia inaonekana ni mmoja kati ya wazazi amezikwa pale. Sasa nilienda naye akaniambia Yani wamelipamba vizuri tu, wamelinakshi vizuri. Kwa Dar es Salaam hapa ni kama hakuna hiyo uzoefu, lakini mikoani ni kawaida sana makaburi, labda kwa sababu makaburi yanakuwa shambani. Wewe hiyo nyumba mimi ambayo nilikwenda mimi mwenyewe nikasema jamani ishi. Wewe ungeishi nyumba yenye kaburi? Maka mimi naambia tegemea na imani ya mtu.
Yes, inategemeana. Unajua shida ni wale watu wanaochochea kufanya vitu vya kishirikina maeneo ya makaburini, uganga, hiyo ndo shida inapoanzia.
Okay.
Yes, lakini inategemea ni nani, lakini pia katika ulimwengu wa roho wachawi wengi huwa wanapenda kutumia sana maeneo ya makaburi.
Kwa hiyo we niambie wewe Elia, wewe ungekaa kaburini pale? Kwenye nyumba yenye kaburi
nje?
Yani kama hapa Mikocheni hapa.
Ndio.
Achilia mbali vijijini. Sisi kule kijijini kwetu tuna makaburi.
Ndio.
Nakumbuka kuna kipindi waziri wa ardhi alikuwa William Lukuvi.
Ndio.
Alisema bana, msiweke sana makaburi kwenye nani, tafuteni maeneo yaliyotengwa. Sasa kule kwetu Kilimanjaro, utamaduni wakaona
watu wengi wana
mzee atakutupa nini? Kwa hiyo wewe hiyo nyumba unaweza kukaa nyumba ina kaburi?
Yes, naweza ikakaa bila shida.
Kaburi ndio sehemu.
Okay. Yaani sasa ndio maana nimeuliza la nani, lakini naweza ikakaa bila shida.
Unaenda kupanga nyumba unaambia bwana huyu ni muasisi wa hapa.
Kaburi lake.
Labda alinunua hiki kiwanja miaka hiyo. Labda babu.
Okay.
Mikocheni hapa.
Yani mimi tu niwe muwazi kabla ya yote nitaomba kwanza. Nitaomba kwanza. Nitaomba kwanza.
Sawa sawa.
Ndio.
Jamaa, bana na tuandikie. Unaweza ukaishi nyumba iko karibu na makaburi?
Ndio.
Nitapitia ujumbe wako. Bwana, wakati hayo akijiri, jeshi la polisi lapiga marufuku wanafunzi kupanda bodaboda. Jeshi la polisi mkoani Arusha limewapiga marufuku madereva bodaboda kusafirisha wanafunzi pamoja na kuwataka wamiliki wa shule kuacha kusafirisha wanafunzi na walimu wa jinsia moja katika gari, baada yake kuwepo na jinsia tofauti. Unalionaje hili Mahela?
Hilo la bodaboda ni sahihi kwa sababu kwanza watoto na vijana ni taifa la kesho. Kwa hiyo unajua mtoto unapompandisha kwenye bodaboda, kwanza inategemea hata umembebaje, kwa sababu balance ikikosekana kidogo madhara ni makubwa.
Huwa naona bodaboda wanachokifanya. Unajua wanafunzi wana fedha ndogo.
Yes.
Unakuta mwanafunzi ana shule yake iko kilomita 2.5 mpaka 3 kutoka kituo anachoshuka. Sasa wakishuka bodaboda wanachokifanya mara nyingi sasa asubuhi asubuhi ile kunakuwa mna abiria wengi.
Ndio. Kwa hiyo wanawapakiza.
Huyu anatoa 500, huyu anatoa 500, huyu anatoa 500.
Ni hatari sana hiyo.
Kwa kuwa ni vitoto vidogo vidogo labda anapata kama 1500 anawaweka hapo nyuma.
Wanakuwa sasa wanashikana. Hey.
Shwa, wanaelekea kwenye nani. Saa nyingine lakini ukiangalia ni kama inarahisisha usafiri hivi kwa sababu ya maeneo daladala hazifiki, bodaboda wanapita.
Hiyo ni hatari sana.
Wako namna hii. Hii picha iko katika gazeti la Nipashe ukurasa mbele kabisa.
Ndio.
Unaweza ukaona hapo mbele kabisa hapo juu juu.
Okay.
Angalia vitoto kama hivyo. Bodaboda hapo ni kama hapati na shida ya uzito, lakini polisi
Shida ni kwamba siku yatakapotokea majanga, madhara yake ndo makubwa.
inakuwa shida. Unajua kisheria kwa sasa hivi hauruhusiwi kupakiza mtoto umri chini ya miaka 18 kwenye bodaboda.
Kabisa. Kabisa.
Lakini vile vile kupiga marufuku wanafunzi wa jinsia moja kuwekwa kwenye gari moja, unaonaje? Embu nisome vizuri. Wanafunzi, nisome vizuri hapa.
Okay.
Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa 9.
Ndio.
Marufuku wanafunzi pamoja na walimu wa jinsia moja kwenye gari, badala yake kuwepo na jinsia tofauti.
Kila gari na jinsia yake.
Yaani kwenye gari kuwe na wanawake na wanaume, kusio na wanawake peke yake ama kusio na wanaume peke yake. Sijui kwa nini imepigwa marufuku.
I don't know.
Uwezi ukaotea. Sijui lakini.
Na inategemeana, maana kuna shule za wanaume peke yake na kuna shule za wanawake peke yake.
Na kazi hapa bwana.
Lakini wana sababu zao. Ukiona hivyo ujue kuna either matukio au kuna vitu vilifanyika.
Lakini wakati yao ya kijiri,
Ndio.
bodaboda waonywa uvunjaji sheria mwisho wa mwaka, ambapo mkuu wa kitengo cha elimu salama barabarani, kamishna msaidizi wa polisi ASP Michael Stephen ameonya madereva pikipiki juu ya ukiukaji wa sheria za usalama barabarani kuelekea mwisho wa mwaka. Hivi Elia, wewe bodaboda kwa ujumla, yani mtu aje akuulize bodaboda, wewe unaonaje?
Ndio. Ndio.
Yani hapo ulipo bodaboda unachukuliaje?
Bodaboda ni wajasiriamali na kupitia kazi ya bodaboda wanalisha familia zao. Wanachotakiwa kufanya ni kufata tu sheria.
Unajua barabarani kwa mfano,
Ndio.
ukisema hivi mpiga debe unamchukuliaje? Mtu anaweza akwambia ukiweka simu yako vibaya.
Imeondoa. Sio wote.
Sio wote.
Sio wote.
Baadhi. Yaani kuna ile nini inakuja au iko hivi.
Ndio.
Malori unachukuliaje? Malori ya unasema
Ukicheza
usiku ukisikia lori ka
pembeni.
kando.
Apite kwanza, wewe ndio uendelee na safari zako.
Wewe ndio upite. Yaani hivyo ndivyo unavyochukulia bodaboda.
Ndio.
Mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu pia kuna namna watu wanachukulia bodaboda. Maana utasikia bwana akili za bodaboda.
Yes.
Umesha kupanda bodaboda akapita eneo ambalo wewe umejiuliza amepitaje?
Mara nyingi.
Yaani anapita huku container.
Mara nyingi. Sio wote. Sio wote.
Kwa hiyo wewe unaona ni wajasiriamali wako fresh kabisa.
Yes, ni wajasiriamali. Wanachotakiwa kufanya nadhani zaidi ni kupewa elimu. Kupewa elimu na wafuate sheria.
Okay.
Kwa sababu wanapofanya makosa madhara ni makubwa. Watu wanapoteza viungo, wanapoteza maisha. Na ni kwa sababu ya uzembe tu kutokufuata sheria. Ndio.
Sawa bwana, wakati hao ya kijiri, kuna kwa gazeti la Mwananchi hapa, jeshi la polisi limetoa taarifa kuhusu kupotea kwa bwana harusi anaitwa Peter Masawe, mfanyabiashara na mfanyabiashara Da Isle Ulomi, huku ikieleza linamsaka askari wake Sergeant Rogers wanaotuhumiwa kwa mauaji. Sasa kuhusu bwana Masawe hapa,
Ndio.
ngoja nikupe kwa taarifa ya Masawe. Masawe. Huyu Masawe bana, kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi ni kwamba jamaa baada ya kuoa alienda akakodi gari ya rafiki yake.
Ndio.
Sio kukodi, kumuomba, sio, unajua marafiki.
Baada.
Wakati anaoa ndio bwana, naoa naomba nitie mafuta ili nifanye mausafiri.
Okay. Ndio.
Rafiki yake akampa gari. Kumpa gari bana, harusi imeisha. Ile gari kumbe ilikuwa shonga na watu, akaliuza. Baada ya kuliuza bana, akauza milioni 9, akampa milioni 8. Akamrushia fedha nyingine mke wake, akamwambia em, lipa lipa madeni. Alafu jamaa akatokomea kusikojulikana. Kwa hiyo bwana, imezua gumzo sana kwamba hata mambo ya harusi ya nani.
Mitandaoni
Hivi unaweza kumwazima rafiki, wewe una rafiki kiwango cha kumpa gari, cha kumwazima gari?
Yes. Yeah. You know.
Unayo? Okay.
Ndio.
Ushawahi kuona ile bwana Elia ingia WhatsApp?
Sasa kuna muda unajua kabisa huyu rafiki usiku sitaki kumwazima gari. Na najua huyu nikimwazima gari lazima aende na dereva wangu, kwamba dereva mpeleke huyu.
Lakini hii unaichukuliaje ya Masawe ambaye katika ulimwengu wa watu kusemekana anapotea na nini, amejikuta kwenye haya matata namna hii ya kupotea na nini, yani hizi kadhia, wewe unaonaje?
Ndio.
Ni kwa sababu kuna maoni mengi yametoka hapa, watu wanazungumza kwamba huenda alitaka kuwa na sherehe ya fahari, hana fedha na nini na nini.
Ndio. Yes. Na hiyo ndio harusi. Natakiwa ufanye investment kubwa kwenye ndoa. Yes, sasa watu wengi wanafanya harusi wakijua ndio mwisho wa mambo, kumbe ni mwanzo tu. Yes, kwa hiyo inatakiwa ufanye harusi kulingana na uwezo wako.
Na kipato chako.
Yes, kipato chako. Investment kubwa ifanyeni kwenye ndoa. Mnaishije baada ya harusi? Ndio maana unajikuta watu wengi baada ya harusi wana madeni mengi, wanapoteza marafiki wengi kwa sababu ya vitu kama hivyo. Yes, kwa hiyo nawaasa watu wengi na vijana wengi, unapofanya harusi, fanya harusi kulingana na uwezo wako. Na usitumie gharama kubwa sana kwa sababu haina maana yote. Ni siku moja tu.
Wewe ngoja nikwambie.
Kumbusho wa siku moja.
Unajua, kwa mfano jina lako ni Elia Mahela, tena prophet.
Yes.
Sasa kwa jina lako lilivyo, watu waone Bwana Mahela, tena jina lenyewe Mahela, unafanya harusi ambayo kigari ni kigari fulani hivi unaingia nacho, ukumbi ka ukumbi fulani hivi, yani abere.
Yes. Ndio. Ndio.
Wewe unadhani kwa hadhi yako itakuwa ni rahisi?
Ndio.
Kwa sababu watu wanasema pressure kubwa iko kwenye jamii kwamba Samson Charles anaoa, tunatarajia atakuwa kwenye ukumbi fulani, tunatarajia tuone itakuwaje.
Yes. Tuone itakuwaje. Tuone itakuwa, anasubiria kuona.
Kuna hiyo pressure ambayo bwana inawafanya watu.
Sasa hiyo ndio shida, hutaki kuishi kwa ajili ya watu. Kila mtu ana malengo yake na lazima uyasimamie.
Nini maana ya kuwekeza kwenye ndoa kuliko kuwekeza kwenye harusi?
Kuwekeza kwenye ndoa kuliko kuwekeza kwenye harusi nina maana moja. Huwezi ukatumia pesa nyingi kwenye harusi ambayo unaifanya siku moja, alafu baada ya hapo ukaingia kwenye matatizo na kuteseka. Unajua kuna watu wengi baada ya harusi shida zinawafata kwa sababu they spent a lot of money kwenye harusi. Unatumia mara magari, msafara wa magari 10, unafanya hivi na hivi.
Lakini si za nani? Si za wachangaji.
Inategemeana sasa. Hapo ukishindwa, manake inawezekana wachangiaji wa budget walioitoa haikizi mahitaji. Manake itakulazimika sasa ukope.
Wewe
Kwa hiyo ni mentality tu, watu wawekeze kwenye ndoa zaidi kuliko kwenye harusi.
umeoa?
Hapana, sijaoa. Yes.
Haujaoa eh?
But very soon I will get married.
Very soon eh?
Yeah.
MC nipo hapa.
Sawa sawa.
Na mtu wa muziki anaitwa Exaudi Mtei huyo hapo kasimama hapo.
Okay, ebe. Na mimi nimeshasema na nishawaambia mpaka washirika wangu, harusi yangu itakuwa haina mambo mengi kabisa. Nimewaambia kabisa. Yaani kama mnategemea mamisafara, sijui na show off na hii, no, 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 no. Itakuwa tu ya kawaida. Just ordinary.
Mimi ni hapa tulipo tunakurekodi.
Ndio.
Tunakurekodi.
Mtakuja kuchukua relevance.
Tutachukua hii tutaiplay kati kati kwenye ukumbi, tunakuwa na ma TV yanawekwa.
Ndio.
Tutaiplay jamaa, mnaona? Kwa hiyo ya kawaida
Itakuwa ya kawaida. Unajua watu tu huwa hawaelewi. Inatakiwa uishi kulingana na uwezo wako. Yes, kabisa. Unajua kuna mtu mwingine milioni 200 ni kama pocket money. Yes, kuna mtu mwingine milioni 2 ndio mtaji wa biashara yake. So you have to live your life.
Your life.
Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukaona amenunua Lexus, ukasema huyu jamaa amepata hasara, anachezea. Kwake sio hasara, inawezekana ni level ya maisha yake. Kwa hiyo watu waache kukopi na kuiga kwa sababu hawajui chanzo.
Lakini unajua unakiri ya kwamba pressure ina
Yes, pressure inaharibu maisha ya watu wengi. Yes.
Sasa mimi nadhani basi ongea na
Na sio tu hilo tu, hata kuingia kwenye ndoa. Kuna wengine, kwani uolewe? Ni bora uchelewe kuolewa lakini uolewe na mtu sahihi. Na ni bora uchelewe kuoa lakini uoe mtu sahihi.
okay.
Unajua fanya makosa yote lakini usije ukafanya kosa la kuoa au kuto kuolewa. It is the biggest mistake in life. Majuto yake ni ya muda mrefu. Na ndoa zetu za Kikristo, ukifunga ndoa umefunga mpaka kifo kiwatenganisha.
Afu bahati nzuri bwana wewe ni prophet. Niambie. Hivi nani, yani itokee
Ndio.
Wakristo waruhusiwa na Mungu kufanya reverse.
Watu wanasema eti watu wengi asilimia kubwa watasema hii siendelee nayo.
Kabisa. Unajua tu watu huwa hawajui. Lakini bahati nzuri mimi ni prophet, lakini nimesoma and I've experience. By nature men are polygamous. Kwa asili mwanaume hawezi kuoa mwanamke mmoja. Yes, lakini tu misingi ile ya dini ndio inayotubana na kutuweka kwenye mstari.
Kiasili kabisa hiyo unazungumza?
Yes, by nature. By nature. Nikikwambia kwa mfano wewe sasa hivi ununue ng'ombe. Nikikwambia ununue ng'ombe watano. Majike yatakuwa mangapi na madume yatakuwa mangapi?
Dume itakuwa moja.
Kwa nini?
Nataka azalishe nipate maziwa mengi na mandama mengi.
Yes, kwa hiyo hiyo ndio nature ya dunia. Na nikuulize tu labda swali rahisi. Kwa nini wanawake ni wengi kuliko wanaume? Duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Ni wengi. Sasa sikiliza. Wewe si mtu wa Mungu, unafundisha watu kanisani.
Yes, na nawaambia watu wasimame na ndoa moja.
Kwa hiyo kuna namna labda maandiko yalipotoshwa.
Ndio. Hapana.
Kwa sababu huko nyuma tukisoma Mfalme Suleiman,
Yes, alikuwa na wanawake wengi.
yani alikuwa King Mswati akasome. Sawa sawa.
Kabisa, kabisa. Alikuwa na wanawake wengi na masuria wa kutosha.
Issue ni kwamba ndo nakwambia kuna nini kilitokea katikati hapa?
Yaani labda tu niseme ukweli. Niseme ukweli. Unajua shida iko hivi. Kuna dini, alafu kuna kufuata kile ambacho Mungu anasema. Sasa dini iko hivi. Mungu anaweza akaniambia mimi nisioe.
Okay.
Sawa? Na nikisimama kwenye misingi ya dini nitataka kila mtu asioe, lakini kumbe yale maelekezo yalikuwa ya kwangu peke yangu. Kwa hiyo that is the problem. Mungu akiniambia wewe usinywe chai, haimaanishi kila mtu atakiwi kunywa chai.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio shida. Ndio maana ukifuatilia maandiko utagundua vitu vingi, hata mtumishi wa Mungu ukimuuliza atakuwa hana majibu. Kwa mfano sasa hivi nikisema nifungulie Biblia, kuna sehemu yote imeandika usinywe pombe. There is no. Biblia imesema usilewe, lakini sio usinywe pombe. Lakini sasa watumishi tuna twist na kugandamiza watu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukiangalia maandiko yanasema askofu ndio awe mtu wa mke mmoja.
Sio muumini. Jamani mnasikia huko?
Askofu awe mtu wa mke mmoja.
Unajua dini ya marafiki zetu imejipambanua.
Yes.
Bwana, tafuta wake zako wanne, fanya manuva, watulie. Mimi ule mfano wa ng'ombe bado na utafakari.
Ndio.
Kwa sababu kwa kweli ni, unajua hata kuku, ukienda kutafuta kuku hautajaza madume.
Yes. Kabisa.
Utatafuta kuku majike mengi ili upate mayai mengi.
Kabisa. Na duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Sasa unajua mimi wasiwasi wangu ni kwamba tunaweza tukafika mbinguni alafu tukaambia da, nyinyi mbona hamkuoa? Ile ilikuwa halali bwana. Malaika anakuambia.
Kabisa, kabisa.
Ikawa shida.
Ni kwa sababu tu hatujasimama na maandiko vizuri.
Sasa kwa hiyo una mpango wa kuoa wake wangapi?
Mimi naoa mke mmoja kwa sababu kwanza mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo yes, lazima niwe mfano na lazima nifuate neno la Mungu. Kwa hiyo lazima nifuate neno la Mungu.
No.
Kwa hiyo shida tu ni hiyo, watu wengi wanatakiwa kuelewa.
Haya wala.
Mungu anaweza akakupa maelekezo wewe mtu mmoja. Sasa nikisimama kwenye misingi ya dini nitataka kile ambacho Mungu ameniambia kila mtu akifate. Lakini sio hivyo.
Ila kiasili
Kiasili men are polygamous. Male
ya hii asili nani kaisababisha?
ipo, it's the nature of the world. Ipo. Na ndio maana wanawake wataendelea kuwa wengi kuliko wanaume.
Unajua tukimaliza hiki kipindi kuna maandamano hapo getini ya wanawake. Jiandae. Sasa gazeti la Uhuru linaandika bwana, nakukumbusha bwana msikilizaji, hapa tuko kwenye wino mzito.
Ndio.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Au no. Nani hajatoa hii? Huyo utakuwa kisa hajatoa hii. Sio hii bana. Haikuwa hii. Ilikuwa hii hapa.
Wino nzito.
Biashara ilishaisha kitambo sana. Sasa bwana, tunasonga. Mtoto adai mama yake alimfanyia ukatili baada ya kukataa kula ugali. Ni mtoto Hassan Abubakari anadai kufanyia ukatili na mama yake, ambapo ameeleza mahakama ya mkoa wa Vuga iko Zanzibar kwamba alipigwa na waya kuchajia simu kwa sababu hakula ugali. Unaonaje Maela?
Vitu vizito.
Ukatili mwingine bwana. Of course kuna siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia zinaendelea.
Ndio.
Sasa nikasema bwana ajala ugali akampiga. Jana nilikuwa nashuhudia jirani mmoja anamng'oa mtoto wake jino.
Jana.
Nilikuwa nimekaa hivi mahali. Sasa jino mtoto analia, akilia anapigwa.
Jino kabisa?
Akilia anapigwa. Sasa yule jirani ninamwahidi kwamba nitamripoti
Ndio. Na bila ganzi.
bila ganzi. Of course tunajua meno akilegea ukiwa mdogo.
Yana shida sana.
Anakuwaga choko choko. Sasa yule mtoto alikuwa anapiga kelele. Mimi nilishtuka, nilikuwa ndani kwangu nikashtuka, nikasema mtoto analia nini?
Kitu gani kinaendelea hiki?
Kutoka hivi nikaona, alafu kuna mpangaji mwingine kamshika yule mtoto nyuma mikono hivi kwamba
Kwa hiyo ni kama vile wanahakikisha jina lina
linatoka. Sasa mtoto kelele anazopiga zinawaudhi.
Okay.
Yule nani yule anachukua fimbo anamchapa kwamba usipige kelele. Sasa mimi najiuliza nini na nini, lakini yule jirani taarifa zimfikie, nimeshaanza kutoa taarifa kwa sababu pia niliulizia nikasema, jamani huyu jirani vipi?
Kutoa taarifa.
Jirani yangu kabisa, na kama anasikiza muda huu aidha atafute nyumba nyingine, kwa sababu mimi ni balozi nisiyejulikana wa kutetea watoto.
Ndio.
Kwa bwana, issue kama hiyo unaionaje?
Okay.
Mtoto kakata ugali kapigwa na kakata ugali. Sasa huyo mama hajui kama ana minyoo imeisha
Yes, labda anaumwa, ana homa, hajisikii vizuri. Nadhani tu wazazi wajitahidi kulea watoto wao kwa upendo na kwa kujali maadili. Na unapoona shida kama hiyo unatakiwa kujua chanzo ni nini.
Au sio?
Sio mtoto tu anakataa chakula unaanza kumchapa. No, no, no.
Unaona kitu cha kawaida.
You have to know the source.
Unajua pia huwa inashangaza, tunaamini mwanamke ni mtu mwenye uchungu wa kwanza.
Yes.
We nini unaweza ukasema nini? Kwa nini mwanamke sasa mama anafikia hivyo? Piga na waya wa simu jamani. Mtoto umezaa kwa ile uchungu ile. Unadhani nini?
Na hana mama mwingine.
Nini kinatokea?
Ni huyo huyo tu.
Nini kinatokea?
Kuna mambo mengi, kuna mambo mengi. Na mara nyingi unakuta wengine tayari wana stress za maisha, kuna vitu wanapitia, kuna vitu vigumu wanapitia. Kwa hiyo inafika stage anaona achukue maamuzi magumu. Kabisa. Kwa hiyo
Inakuwa ndo hivyo bana. Bwana wino mzito hapa, tumalizie malizie. Namuona Ibrahim Kasuga ameshafika. We ni klabu gani
Club ya
ya kandanda?
sisi watumishi wa Mungu hatuna timu.
Kasuga umeakanyaga leo. Bwana tumalizie na hili. Ahukumiwa kunyongwa kwa kuua mtoto wa bosi wake ni Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Bukoba amemhukumu Bende Bagambe. Anaitwa Bende Bagambe Hashimu adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumuua mtoto wa bosi wake P Stama, umri wa miaka 11. Adhabu ya kunyongwa unaionaje, itasaidia kupunguza? Wewe unavyoiona?
Mimi ninavyoiona nadhani waipitie upya kwa mapendekezo yangu. Yeah.
Asa ukaua kwa nini?
Kwa sababu ukifuatilia watu wengi waliopewa hukumu ya kunyongwa, ukifuatilia ni wote wamenyongwa au kibali cha kunyongwa kimepitishwa. Kwa hiyo unakuta wengi wameadhibiwa kunyongwa lakini hawanyongwi. Yes.
Ingekuwa inatekelezwa.
Ndio maana haitekelezwi. Na kama haitekelezwi manake mapendekezo yanatakiwa yasimame kusaidia kuibadilisha.
Aha.
Ndio.
Lakini ile katika tiini mamlaka iliyo kuu,
Yes, ni sahihi kabisa.
wewe unaona ni adhabu ambayo inapaswa iwepo kwa ajili ya kuwafanya watu watii mamlaka iliyo kuu?
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Mimi napendekeza tu zitolewe adhabu zingine.
Sasa si mamlaka iliyo kuu?
Usitolewe adhabu zingine.
Isipokuwa hiyo. Iwe kama adhabu gani?
So hata kama ni kifungo, adhabu. Kuna nimeona, sijui ni nchi gani, I don't remember, sijui ni Thailand, I don't know. Kitu kama hicho. Kuna mwanamke ambaye alikuwa ni tycoon, tycoon ni Vietnam, okay?
Yule tajiri ile ni Vietnam.
Tycoon wa real estate. Wamemwambia chagua moja, ulipe $9 billion au yes, au anyongwe.
Alipe 70% ya ile ama anyongwe.
Kwa hiyo uamuzi ni wa kwake.
Yule mama ameona yule mama kiasili anatokea kwetu Chagani. Amekata rufaa imeshindikana.
Ah, okay.
Sasa huenda akalipa, lakini huenda akalipa.
Yes, kabisa. Kabisa.
Bwana Elia Mahela, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Tunatumaini tutaendelea kuwa na wewe na kuendelea kutusikiliza kwa undani zaidi.
Ndio. Kabisa.
Asante sana kwa kuja hapa EastAfricaRadio. Tumefurahi kuwa na wewe sana bana.
Nashukuru sana.
Tunasubiri mialiko ya harusi yako, lakini Christmas na mwaka mpya, si ndio eh?
Sawa sawa. Heri kwako pia.
Kwa sasa bana tunakwenda kucheki dondoo za michezo. Ulikuwa ni muda mzuri sana kuwa na wewe kwenye Wino Mzito.
101.4 EastAfricaRadio, Singida.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaka mfuko wa bure hapo babu.
Just tell me Robert Babu.
Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka kusikiliza ngoma ya.
Chani chani chani. Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nchi yake.
Jani, station gani hiyo?
Chani. Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe Jani, usiniambie unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii unaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
We got the DJ Dare.
DJ Dare.
Dare.
Mimi ni professional.
EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
Kwa hiyo niwape pole sana familia, niwape pole watoto wake, mke wake, jamaa yake yote, niwape pole sana familia yote ya Chadema na Watanzania wote wenye nia njema.